Karibu kwenye mfululizo wa vipindi vinavyokuonyesha hatua mbalimbali wanazopitia vijana 100 kutoka kata 17 za wilaya ya Sikonge mkoani Tabora. Hizi ni hatua za kutoka kwenye umasikini waliokuwa nao katika maeneo waliokuwa wakiishi kabla na familia zao kuelekea kujijenga na kujitegemea kiuchumi. Hawa ni vijana walioletwa porini kwenye makazi ya wanyama na vinyama kama vile fisi, nyoka wakali na wadudu wenye sumu kali. Hapa wakaanza kujengewa uwezo wa kuanza kujitambua kifikra, wakaambiwa ni kwa kiasi gani binadamu alivyokuwa na uwezo mkubwa wa kufanya makubwa kwa mujibu wa maumbile aliyokuwa nayo kimwili na kiakili.
Tembea tumkate panga. Sasa babu, kuna vitu vingine. Huu mti nautoa baada ya wiki 7 kuanzia. Sababu umesikia babu?
Babu tunauangusha afu tunaupeleka polisi.
Tunaupeleka wengine wewe.
Peleka wengine.
Nielewa. Unajua? Yaani hapa babu.
Babu, wao wanaongea Kiswahili, wengine hatuelewi.
Sasa napata kuelewa.
Sio amechanganyikiwa, tumechanganyikana.
Eti huwa ni kabila ya lugha.
Naenda kuzurura. Naenda kate mambo.
Mudie, mwambie hivi, nahitaji tujue tuko wangapi wote tuliokuwepo huku. Kila mmoja ale namba tujue tuko wangapi wote.
Tunaanzia huku huku.
Eh?
Tunaanzia huku huku au?
Hata huku huku inaweza kaanza.
Eh. Anza namba.
1, 2, 3, 4, wewe namba 5.
5.
Babu namba 6. Wale kule wapo kwetu wale?
Eh.
Ah, njoo mtoe namba huku.
Mimi namba 5.
13.
18.
19.
20.
22.
23.
24.
Mnalinga kwa hesabu namba.
27. 28.
29.
Waji mti tu. Geuka kule.
Pitilia kidogo na.
Nipitie mti nauona umeshafika.
Na hapa liko moja.
Ngoja malete kamba bwana usikunje wote.
Bwana piga kazi.
Nini?
Kuangalia unavyomsoma mshikaji.
Jomba kama linazingua sana wewe tena.
Kwenye majembe mawili huyo akitoka anatoa mwingine.
Huyo kazima.
La friji
Eh?
La friji ili jembe.
La friji, njoo babu wewe toka hapo, njoo. Njoo. Hii hapa ndio kwa mna jembe. Hapa jembe liko moja tu. Haya, ili hapa njoo hapa, mmoja atoke aende kule. Mmoja. Demu yuko tayari, wewe Mudi nenda kule. Ah, demu yuko kule yuko tayari. Ingia hapa. Ongelea timu hii, eh?
Inabidi unyooshe kweli kweli hapa.
Ngapi moja?
Babu.
Eh.
Rudi hivi.
Eh.
Oda.
Eh. Wakitoka wanakupa jembe. Na kwa hiyo tuseme ni majembe manne wengine.
Mmoja abeba mambo anakuwa anampa. Sawa.
Oya.
Sasa
Njoo kwa wana jembe.
Nianze hapa.
Njoo hapa. Hapa kuna jembe moja. Mmoja atoke hapa.
Bana, angalia kwanza hakikisha umenyosha ile.
Mama. Kama mtaki bila mrudisha jembe lake huko. Acheche ujinga. No time.
Umesikia? Friji.
Rudi kule kule aende na kazi.
Uko achia nafasi.
Baada ya kusafisha, vijana wakafanya kazi ya kuukatua udongo ili kutayarisha shamba kwa ajili ya kilimo. Kazi ya kukatua shamba haikuwa rahisi hata kidogo, na hakuna kijana aliyeonyesha udhaifu.